Serikali wameshaingia pamoja na mawakili wote upande wa utetezi wameshaingia, upande wa serikali wakiwa wanawakilishwa na Robert Kidando pamoja na jopo lake la mawakili kutoka serikalini akiwemo Jenitreza Kitale, Abdalla Chavula, Pius Hila, Nasoro Katuga, Esther Martin, Tulimanywa Majige pamoja na Ignas Mwinuka. Upande wa utetezi tuna wakili msomi Peter Kibatala akiwa na wenzake watatu Jeremia Mtobesya, John Malia pamoja na Seleman Matauka. Okay, wakili upande wa serikali anamwambia judge kwamba shauri hili limekuja kwa ajili ya uamuzi mdogo, na wakili Peter Kibatala anasema sisi tupo tayari kwa ajili ya kupokea maelekezo, mheshimiwa judge. Na judge anasimama judge anasema jana niliahirisha shauri jana jioni na nikasema nitatoa maamuzi leo, lakini kutokana na wingi wa hoja naomba muda zaidi mpaka kesho nikakamilishe na mimi kuandika uamuzi. Naomba radhi sana kwa hili ahirisho ambalo halikutarajiwa. Mawakili pande zote mbili wananyanyuka kwa unyonge kabisa hapa na kukubaliana na maamuzi ya jaji. Jaji anasema kama nilivyosema kwamba naahirisha shauri hili mpaka kesho. Upande wa mashtaka mtaleta shahidi atakaa kizimbani na ataendelea kutoa ushahidi. Ninaahirisha kesi mpaka saa 3 asubuhi hapo kesho. Do, anatoka kibabe hapa. Mi nilikwambia kaka Liberatus jana aliomba na yeye siku nzima. Sasa kesi imeisha saa 11 jioni. Unatarajia atakuwa ameshamaliza? Hajamaliza. Natania tu kaka Liberatus.
Ya hii inaonesha namna gani wanajaribu kumlinda Rais Samia. Halafu leo tunategemea nini? Kwa sababu najua jana kulikuwa kuna debate kali sana mpaka ikaendelea, ikapelekea jaji kuahirisha kesi na kusema nahitaji muda mrefu sana kwa ajili ya kuandika hukumu ndogo. Nafikiri Rose, ingekuwa vizuri utupitishe kidogo wapi tumetoka jana na leo tunaelekea wapi. Sijui kama upo kwenye position nzuri Rose.
Niko kwenye position nzuri kaka Liberatus, na jana nakumbuka nilikuahidi hapa, yani kama tungekuwa tumecheza ule mchezo sijui unaitwaje ule wa kuweka nini sijui, nafikiri leo ungekuwa umeshanipa, ungekuwa umeshaliwa. Maana
Nakumbuka.
jana nilikwambia haikuwa ishu ndogo. Jana kulikuwa na mnyukano mkubwa sana baina ya mawakili upande wa serikali na mawakili upande wa utetezi, na mnyukano mkubwa kabisa ulikuwa ni juu ya ile diary ambayo mtuhumiwa ambayo shahidi alikutwa nayo. Lakini mwanzo kabisa kulikuwa na ishu ya ile barua aliyokuja nayo shahidi mahakamani kama kielelezo, na ikawa ina kulikuwa na utata pia namna alivyoipata ile barua na namna ambavyo ilifika mahakamani. Lakini judge akaamua kwamba bila kujali, kwa sababu ile barua kwake ilikuwa ni kopi, hata kama ilikuwa haiendi kwake, na as long as walimkopi basi alikuwa walimaanisha kwamba hata yeye pia anaweza akaitumia. Kwa hiyo judge aliruka kihunzi hicho kwa namna hiyo, kwa akaona ile barua ni halali na inaweza ikatumika mahakamani kama kielelezo. Lakini ishu kubwa sasa ambayo ilikuwa imesumbua sana ni ishu ya ile diary. Wamerejea kesi nyingi nyingi sana hapo, lakini upande wa utetezi bado walikuwa wanapinga kabisa yule mtu kutoa yule shahidi ambaye ni msemwa kuonekana kuwa na diary kizimbani, huku wakisema kwamba kizimbani hairuhusiwi kuwe na kitu kingine chochote, hakutakiwi kuwa na material nyingine yoyote kizimbani isipokuwa kama ni Biblia ama Quran kwa ajili ya kuapa. Lakini kama kutakuwa na material yoyote, basi lazima mahakama iwe inajua, huyo mtu lazima aseme, aiambie mahakama kwamba Ama mahakama itoe hicho kielelezo, ama kama yeye ambavyo alisema kwamba ni askari anaruhusiwa kuwa na notebook, basi alitakiwa kudeclare mapema kabisa kwamba alikuwa na notebook ili kuonyesha kwamba hakuwa na nia mbaya na ile notebook alikuwa nayo. Na mawakili upande wa utetezi walikuwa wanasisitiza kwamba huyu mtu inaonekana nia yake haikuwa njema, alikuwa na nia ovu, na ile diary ilikuwa pale si kwa nia njema, ndiyo maana alionekana akiisoma kwa kificho. Kwa hiyo kitendo cha kuisoma ile diary kwa kificho, mawakili upande wa utetezi wanasema huyu mtu yeye mwenyewe kama shahidi sio competent, lakini hata ushahidi wake unatiliwa mashaka. Kwa hiyo mawakili upande wa utetezi walikuwa wanaomba kwamba huyu mtu hafai kuwa shahidi kwa sababu tayari ameshatengeneza mazingira ya kutokuaminika. Kama ameweza kuingia na kitu cha kificho kwa kificho kizimbani, wanawezaje kuamini kuhusu ushahidi wake mwingine? Lakini pia kuhusu kuikagua ile diary ambayo alikutwa nayo, pia iliibua mgogoro mkubwa wa kisheria, huku mawakili upande wa serikali wakisema kwamba hata kama amekutwa na hiyo diary, lakini hiyo diary yeye kama askari na anaruhusiwa kuwa na notebook na inaweza ikawa na mambo mengi ya kiserikali ambayo mambo mengine ni ya siri. Kwa hiyo wakaorodhesha watu ambao wanaweza wakaikagua hiyo diary, akiwemo judge, huku mawakili upande wa utetezi pamoja na washtakiwa kuonekana kama hawana nafasi ya kuikagua hiyo diary, jambo ambalo lilipingwa vikali sana na mawakili upande wa utetezi kwamba kama anakuja na diary mahakamani na kama inaruhusiwa basi kufanya hivyo, inakuwaje kuhusu washtakiwa kama hawajui ni nini kinasomwa humo na nini kimeandikwa humo, na kama huyo mtu anakuwa anazungumza vitu vya kuandikiwa tu wala si yeye aliyeandika, tunajuaje, tunafahamuje kwamba huyu mtu vitu anavyovizungumza vinatoka kwenye kichwa chake wala havitoki kwenye yale maandishi aliyoandika, huku akisisitiza kwamba tunataka zaidi kumsikia mtu akisema kuliko mtu akisoma. Kwa hiyo walijadili sana, wote tulikuwa sote hapa na sote tulikuwa tukisikiliza. Mjadala ulikuwa mkubwa sana na ilikuwa ni mabishano, mawakili upande wa serikali, mawakili upande wa utetezi, mpaka ikafika hatua wakamaliza kubishana na judge alitumia lugha moja jana akasema, kama ninyi mmebishana hapa siku nzima, nafikiri na mimi nahitaji siku nzima ili niweze kufanya maamuzi. Of course alikuwa anafanya utani tu, lakini leo wakaahidi kwamba mahakama itaendelea saa 5 kamili, ambayo saa 5 imefika. Sasa hivi ni saa 5 na dakika 22. Okay, tunategemea sasa tuweze kupata maamuzi madogo ya hilo ambalo lilikuwa linaendelea, huku watu wakisema hii kesi inaongoza sana kwa maamuzi madogo, yani kila wakiamka ni lazima waingie kwenye maamuzi madogo, kila wakiamka lazima waingie kwenye maamuzi madogo. Kwa hiyo lakini mpaka sasa hivi mahakama bado haijaanza, mpaka sasa hivi mahakama haijaanza na watu wanahojiana huko. Hivi ni kweli jaji bado anaandika maamuzi dhidi ya huyo shahidi ama inakuwaje? Sote tunajua hatuwezi kuyathibitisha haya tunayoyasema kwamba pengine tunasema pengine anasubiri maelekezo kutoka mahala fulani ili aweze kufanya maamuzi, lakini zote hizo ni pengine.